E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya vitu mbalimbali vinavyoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya jana niliweza kukuletea kuhusiana na habari juu ya Mange Kimambi, habari juu ya Mange Kimambi, na mashabiki wengi walizungumza vitu mbalimbali juu ya kila ambacho Mange Kimambi alitoa taarifa kuwa anaumwa, yuko hospitali na alikwenda kufanyiwa operation au upasuaji kuondoa silicone ambazo alikuwa ameziweka kwenye matiti yake kwa takriban miaka 28 iliyopita. Aliweka akiwa na umri wa miaka 28. Kwa hivyo alivyotimiza miaka 46 akaamua kwenda kutoa hayo masilicone ili abaki kama alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, au sio? Abaki natural. Ndio maana ulikuwa unaona sasa yale matiti dodo yale ya Mange Kimambi, manake hutoyaona tena akitoka hospitali kwa sababu yale ambayo madudu ambayo alikuwa yanamfanya matiti yawe dodo akayaondoa, au sio? Sasa kuna shabiki huyu hapa anajiita It's Dina Africa 26 anasema mmeona kwamba kila kitu kina mwisho eh? Sasa hivi anautaka mwili wake natural kama alivyokuwa mwanzo, ila ndo hivyo haitakuwa kama ilivyokuwa, maana tayari ukishaharibu huwezi kusema eti autarudi completely kama mwanzo. Vya Mungu hudumu, vya mzungu vina mwisho. Tujifunze kuridhika na tulivyoumbwa. Tujifunze kuridhika na tulivyoumbwa. Msinichambe jamani, nina maziwa madogo jamani. Msinichambe, nina maziwa madogo jamani. So huyu hapa anasema ambaye anaitwa It's Dina, It's Dina Africa anasema kuwa tujifunze jamani kuridhika. Siku zote vya Mungu hudumu, lakini vya mzungu vina mwisho. Sasa kuna ushabiki akasema sitaki kusema sana maana kila mtu hapa duniani atakufa, haijalishi kwa ugonjwa, ajali au sababu yoyote ile, lakini matatizo mengine huwa tunajitakia wenyewe binadamu. Mungu asisingiziwe kabisa. Haya mambo ya kufanya mambo ya surgery haya ni mabaya sana. Mungu ana kusudio lake la kila mmoja alivyomuumba. Huu urembo wa miaka michache Mungu atuepushe nao. Sasa Mange Kimambi aliweka maziwa akiwa na miaka 26, akiwa na miaka 28. Anasema nao ana miaka 46, urembo wa 10 up to 15 kwisha habari yake. Anasema unaanza kutamani ungekuwa kama zamani. Anasema na ulikuwa na ulitumia pesa zako kufanya yote hayo. Kwani shida inakuwa ni nini? Anyway, tusihukumu mtu. Anasema Mungu ndo mjuzi wa kila kitu, tumuombee tu apone haraka. Biki pia sasa ameungana na huyu It's Dina Africa baada ya Dina kusema kuwa vya mzungu hudumu, eti vya mzungu havidumu vina mwisho, lakini vya Mungu hudumu. So tujifunze kuridhika na tulivyoumbwa. Huyu hapa anasema kuwa hataki kuhukumu sana, lakini kufanya sajari ili kukosoa uumbaji wa Mwenyezi Mungu ni kitu kibaya sana. Anasema Mungu ana kusudio lake la kila mja alivyomuumba. Huu rembo wa miaka michache tu au atuepusha nao, Mungu atuepusha nao. Sasa Mange Kimambi maziwa aliyoweka akiwa na miaka 28, sasa akafikisha 46. Kuisha habari yake. Anaanza tena kutamani angekuwa kama zamani. Anasema alitumia pesa nyingi kufanya yote. Anasema sijui shida inakuwaga ni nini. Tusihukumu ili tu sije tukahukumiwa. Anasema Mungu ndo mjuzi wa yote. Unaona bwana, Mungu ndo mjuzi wa yote. Hata pia kwenye peji ya mashabiki wa Mange Kimambi, mafans, maoni ya watu kiukweli, kila mmoja alikuwa anazungumza lake kuhusiana na Mange Kimambi kufanya kutoa hizo silicones ambazo aliziweka kwenye matiti yake. Naona bwana aliziweka kwenye matiti yake. Kama huyu hapa anasema kuwa pona haraka dada wa taifa, lakini jamani tujifunze. Anasema tujifunze kuheshimu uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Tujifunze kuheshimu uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Naona bwana. So watu wanamwombea apone haraka, lakini angalizo Watu wajifunze kuheshimu uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Akaja akasema pia Mange Kimambi anasema kwamba Mange Kimambi angetulia apone. Okay. Watu walikuwa wanazungumzia ile video ambayo aliposti akiwa hospitali, bado yuko anaumwa, lakini akaamua tu kuzungumza. Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema sasa ni wakati wa kupona. Anasema kuwa Mungu amlinde dada yangu. Huyu akaja akasema kuwa pole sana, pole sana Mange Kimambi, Mungu atakujali ya uzima. Huyu akasema pia kwamba huyu dada arudi kwa Mungu, asipotubu atapata tabu sana. Huyu akaja akasema kwamba mimi ninachojua mtu akikaa kwenye pesa kwamba mimi ninachojua mtu akikaa kwenye pesa haridhiani na mtu. Okay. Huyu akaja akasema pia kuwa nasemaje? Anasema apone haraka, Mungu ampe uponyaji. Akasema kwamba pole, atakuwa tu sawa, tumuombee tu apone dada yetu, Mwenyezi Mungu amponye inshallah, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi apone. Mengine mimi siwezi kuhukumu, maana mtu wa hukumu ni Mungu. Yeye anasema Mungu amponye dada yetu wa taifa. Anasema kwamba mbona kama ana pamba kwenye kifua. Huyu akaja akasema hii hapana, sio surgery, huyu ana shida, sio kwa hali hiyo alionayo. Da, Allah mjalie afya njema. So huyu hapa anasema Kimambi huenda ana shida nyingine tofauti na surgery ya kutoa hizo silicone kwenye matiti kama ambavyo alisema. Pole, inshallah Mungu atakujali ya kozi. Huwezi kuombea mwenzio mabaya, hujamuumba wewe. Huyu akasema pia kwamba mnatoa manyonyo, tutanyonyea wapi sasa Mange Kimambi? Huyu akasema pia kwamba yani angesubiri apone, operation haitaki kutumia nguvu kwenye kuongea.